Huyu ni mtumishi wa Mungu Mama Neema Tarimo ambaye kwa muda mrefu alikuwa mjamzito, lakini Mungu amemtendea mtoto wa kinabii, amezaliwa, yuko hapo. Anaitwa nani jina lake? Magdalena, alipewa na Roho Mtakatifu. Kulikuwa na roho za operation lakini hazikuwepo, amejifungua salama. Leo baadhi ya watu wa wokovu na baraka tumemtembelea. Tunaye Mama Rachel Mbaya, Mama Doctor, tunaye mama yetu mlezi, Mama Catherine Beda Kalamo, mama kiongozi pia wa madhabahu ya wokovu na baraka, huyo hapo ambaye ndio kwa mmoja wetu ameunganisha na watu wengine wa wokovu na baraka. Tunaye mwalimu wa International School Isabella Pius Chondo, tunaye mtumishi wa Mungu Doto, kijana huyu kutoka kule Kigoma, tunaye Ninael Samuel, mama mtumishi huyu, mama prophet yuko hapo. Tunaye Koko kutoka Bukoba, tunaye Neema, mtoto pekee, mtoto wangu huyu Neema. Cheka kidogo basi tuone mapengo Neema, cheka basi kidogo amenuna kabisa. Tunaye Glory Kawau, mwombaji, mtumishi wa Mungu. Tunaye katibu msaidizi, hebu angalia huku Apostle Justina Mpanji. Hapa tuko nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Ana Tarimo, Mungu amemtendea. Na hizi ni zawadi ambazo, baadhi ya zawadi ambazo madhabahu ya wokovu na baraka imemletea. Tumeletea jogoo wa supu, nyanyua jogoo, jogoo wa supu, jogoo mkubwa. Piga Yesu makofi. Yes, huyu ni jogoo wa supu. Madhabahu ya wokovu na baraka anataka anenepe ndani ya siku 3 aongezeke mwili zaidi. Piga Yesu makofi. Lakini pia nina zawadi maalum hizo mnazoziona hapo, zawadi maalum za birthday ya wiki iliyopita. Mimi naitwa Prophet Dominic Mndeme. Namshukuru Mungu wa wokovu na baraka Ministry Church of Tanzania kwa sababu tunashirikiana kwa mmoja wetu. Ni dada yetu, unaitwa nani dada? Nani? Margaret nani? Margaret Andrea, dada yetu msaidizi wa nyumbani kwetu hapa. Ninaomba Apostle Justina Mpanji pamoja na mama pamoja na Isabella na Ninaeli. Tusimame kwanza wote, tusimame wote, tusimame wote. Doto simama, simama, simama. Sitisha hiyo chakula ya huyo mtoto kwanza, Magdalena. Huyu ni mtoto wa kinabii jamani, Magdalena. Yes, adui hawezi kumshambulia tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba zawadi, shika hapa, kabidhi mama, itoke hapa, mkabidhi mama prophet, amkabidhi. Dada, utapokea hiyo zawadi hapo. Zawadi hiyo ya kwanza Isabella Pius Chondo anamkabidhi mama Damas Catherine Beda, anamkabidhi mama daktari Rachel Mbaya. Haraka haraka anampa poso tu, haraka haraka kidogo, anakabidhiwa mama prophet kwa niaba ya mama Neema, kwa sababu Magdalena anasumbua kidogo, ameona zawadi anataka kuzitumia haraka haraka, anamkabidhi binti pale. Zipokee kwa jina la Yesu, tumezitakasa mikono yako pia. Naweka hapo haraka haraka, chukue kwanza, chukua kwanza hizi, shikeni kwa pamoja. Zawadi nyingine anakabidhiwa haraka haraka tu, haraka haraka kidogo. Amen. Anakabidhiwa mama prophet Ninael kwa niaba ya mama Neema, mama Magdalena anakabidhi, tunatakasa mikono kwa jina la Yesu Kristo. Tunamkabidhi tena zawadi nyingine, ni zawadi furushi ya mamilioni, zimetoka South Africa nyingine hizi jamani. Pigia Yesu makofi. Kuna bahasha maalum, bahasha hii wenyewe wanasema sijui ni dola, sijui ni pound, wanajua wao. Pigia Yesu makofi. Anabariki supu hiyo, supu hiyo, supu. Aise, sijui nije nimdoe Magdalena. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hizo ni zawadi chache kwa ajili ya watumishi wa Mungu kutoka madhabahu ya Wokovu na Baraka Ministry Church of Tanzania. Katibu mkuu ameenda kwenye mkutano kidogo wa masuala ya chama na serikali, watu wana nyadhifa zao pia, na wengine wametoka kwenye shughuli mbalimbali. Amen. Wakati nakabidhi zawadi maalum, shika hii kamera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa birthday yangu Roho Mtakatifu alisema nikabidhi zawadi maalum ambayo ilikuwa ni surprise.
Hakuna mtu ambaye alijua, hata nina ile hakuwa anajua kitu nimekifanya. Lakini siku imefika nikaamua kutii Roho Mtakatifu kwa gharama kubwa kidogo. Ukiona hivi ni ya kawaida, hii ni kama cheti, hii ni cheti, ni material ya cheti. Cheti Mungu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, cheti cha nikalambia cheti cha hadhi na heshima ya juu katika utumishi wa Mungu Jehova kwenye madhabahu ya wokovu na baraka.
Amina.
Sijui umewahi kusikia wapi madhabahu ikitoa cheti cha hadhi na heshima ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akasema atakayeheshimu hichi cheti basi ameheshimika na mbinguni, na anakwenda kubadilika maisha yake pia ya kiroho na kimwili.
Amen.
Nilipotengeneza nilitengeneza kama cheti cha kawaida, baadaye Roho Mtakatifu akasema hapana, weke lamination. Lakini lamination sasa wao watakiwa watengenezee frame. Amen. Ikae hapa kama ulivyoweka picha za baby pale za mume wako, basi ukaweke, maana hii ni utukufu wa Mungu. Kwa na kukabidhi cheti hichi cha heshima na hadhi ya juu kwenye utumishi wa Mungu kama zawadi yangu kutoka kwangu siku ya kuzaliwa kwangu tarehe 10 ya mwezi wa 10 wiki iliyopita. Nakabidhi cheti hichi kwako Ana Tarimo, mwinjilisti wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Hichi ni cha kwako, nimesajiliwa mbinguni na ukikithamini utakuwa na thamani kubwa kabisa mbinguni na duniani. Ukabidhi, ukikae baraka kwenye maisha yako, kikae mafanikio, kikaondoshe kila laana, kila manuizi mabaya na mashambulizi. Cheti hiki kikae ukumbusho kwa watoto wako, wajukuu na vitukuu. Cheti hichi kikaendelee kukutia moyo kumtumikia Kristo kwa namna mbalimbali, kwa maombi yako, kwa fedha yako, kwa uchumi wako, kwa mwili wako, kwa namna yoyote ukamtumikie Kristo. Kama Kristo alivyojitoa kwa ajili yetu, basi ukaendelee kujitoa kwa ajili ya Kristo. Mungu akubariki sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Lakini pia cheti hichi cha heshima kikamwendee na kukabidhi wewe kwa niaba ya Apostle Eli Tarimo, mama yetu anayejitoa sana kwenye kila eneo. Nimemtumia kwenye WhatsApp sasa hivi, lakini cheti hiki nakupa ukitunze. Na kija hapo ukiwa umemtengenezea frame wewe mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nikija kuichukua hapa siku naenda Arusha, kama atakuwa yeye ajaje, naenda mimi Arusha, nimpelekee ikiwa na frame yake. Na ukabidhi cheti hichi cha hadhi na heshima ya juu kabisa kwa niaba ya Apostle Eli Tarimo ambaye ni dada yako, mtumishi wa Mungu ambaye amejitoa sana na anajitoa sana kwenye kazi ya Mungu. Kikae baraka na ukamueleze kwamba nimekutunukia cheti hiki wote, kila ambaye nimeambiwa na Roho Mtakatifu. Mungu akae baraka kwake pia. Na cheti hiki ninavyokukabidhi wewe, na mkabidhi utajiri na kumiliki kwa viwango vikubwa kule mahali alipo, na mkabidhi uzao wa tumbo jema. Cheti hiki kafungue kila kilichofunga kwenye maisha yake. Cheti hiki kikae baraka na mafanikio kwa niaba yako. Aikabidhi cheti hiki na bariki uzao wa tumbo wa Eli Tarimo kupitia nafsi yako. Naipenyeza nguvu ya Yesu Kristo na damu yake likafungue tumbo lile na kupokea kile ambacho anahitaji kupokea. Tumbo la uchumi, tumbo la utajiri, tumbo la kumiliki, tumbo la uzao, wajukuu wake na watoto wake wakaendelea kubarikiwa na kuinuliwa. Kila chochote chenye mikono yake kabarikiwe na akawa utajiri, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kanseli kidogo hiyo. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la mtoto anaitwa Magdalena. Niliwahi kumwambia mara ya kwanza Roho Mungu alipomuona kwamba ataitwa Magdalena. Ingawa baadaye kulitokea jambo jingine.